Premier, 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 six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. And I'm playing.
Mambo vipi mwanamichezo Global TV? Mimi ni Mohamed Hussein kama kawaida. Leo ninakupa zile stori za usajili katika vilabu vikubwa vya soka hapa nchini, namaanisha Simba na Yanga. Leo bwana, tuelekee kule Jangwani ambako tunaambiwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Papy Kabamba Tshishimbi ambaye amekuwa akisuasua kwenye swala zima la kusaini mkataba ndani ya klabu hiyo. Hasa habari ambayo imetoka ndani ya siku mbili zinasemekana kuwa Tshishimbi kishaeleweka ndani ya klabu ya Yanga, yuko tayari kusaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Hatimaye kiungo wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi amevunja ukimya wa muda mrefu na kusema kwamba kesho Jumatatu anatarajia kusaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia klabuni hapo. Hilo limekuja ikiwa ni miezi michache kupita tangu zienee taarifa za kiungo huyo kugoma kuongeza mkataba na kuingia kwenye rada za Simba. Tshishimbi anaongeza mkataba huo mara baada ya uongozi wa Yanga kumpa kile alichokuwa anakihitaji, ikiwemo kumhakikishia kuwa timu hiyo inakwenda kufanya usajili ambao utaifanya Yanga kuwa tishio. Akizungumza na Sport Extra, Tshishimbi amesema kila kitu kuhusu kuongeza mkataba huo kimekwenda vizuri. Uongozi wamekubali kumtimizia mahitaji yake na yeye ameona ni bora kuendelea kuwepo Yanga kutokana na uwepo wa mipango mizuri ya kukiboresha kikosi hicho kwa msimu ujao ambao inafanywa na uongozi. Kila kitu kipo vizuri na nimezungumza na uongozi, tumekubaliana muda wowote kuanzia sasa nitasaini mkataba mpya kwa sababu viongozi wameniambia msimu ujao mambo yatakuwa vizuri, alisema Tshishimbi. Naye afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli aliitilia mkazo ishu hiyo kwa kusema, nadhani mmemsikia mwenyewe akizungumza hapo, kwa hiyo maneno maneno kayamaliza. Si amesema ndani ya siku mbili hizi atasaini mkataba? Basi mimi nawaambia huenda Jumatatu mambo yote yakawa vizuri. Haya, huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga akitilia mkazo kuhusiana na ishu ya Tshishimbi kusaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Kama kawaida mimi ni Mohamed Hussein, nakusihi endelea kutuangalia sisi Global TV kwa yale yote yanahusu masuala ya usajili ndani ya vilabu hivi vikubwa viwili katika kipindi hiki ambako ligi inaelekea ukingoni. Endelea kutuangalia sisi Global TV kwa dondoo nyingi za usajili. Mimi ni mshika kibendera wako nambari 2 Mohamed Hussein. Kwa heri.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.